Tunazoagiza kutoka nje ni fursa kwa wadau wa sekta binafsi kuwekeza kwenye maeneo ya kuongeza thamani ya mazao, lakini pia kutengeneza malighafi na uzalishaji wa vipuri au spare parts mbalimbali. Licha ya sekta binafsi kunufaika kwa kupata bei nzuri, mkakati huu pia utaongeza fursa za ajira, kuongeza kipato kwa wakulima, kuongeza mapato ya serikali na kupata fedha za kigeni. Kwa hiyo hatuna budi kuigeuza changamoto hii sasa kuwa fursa na tuifanyie kazi ipasavyo. Kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, hatua za muda mrefu tulizozichukua ni pamoja na kuzindua mkakati wa kitaifa wa kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia kutoka 5% mwaka 2024 hadi 80% ifikapo mwaka 2034. Kwa kuzingatia mahitaji yaliyopo, ni dhahiri kwamba hapa pia kuna fursa kwa sekta binafsi ikiwemo uzalishaji wa mitungi ya gesi na usambazaji wa mitungi hiyo, kuwekeza kwenye uzalishaji wa majiko na vifaa vingine vya nishati safi, na vile vile kuna fursa katika masuala ya ubunifu wa teknolojia itakavyowezesha Watanzania kulipia nishati kadri wanavyotumia. Kwa upande wa changamoto ya nishati ya umeme, kwa sasa kama mnavyoelewa kwamba bwawa letu limeanza kuzalisha umeme, mashine tatu tayari tumeshawasha. Tuna umeme wa ziada wa megawati 705 ambao tayari umeingia kwenye gridi ya taifa, na tutakapomaliza kuwasha zote tunakuendelea kuweka vinu vya kuzalisha umeme. Tumeshaweka vitatu, vinne viko kwenye hatua za kumaliziwa na kuwekwa. Pamoja na mafanikio haya, tunatambua kwamba bado tuna kazi ya kufanya, hasa kwenye njia ya usafirishaji na upokeaji na usafirishaji wa umeme kwenye maeneo kadhaa ya Tanzania, kazi ambayo na yenyewe tunajipanga iendelee vizuri. Pamoja na uwepo wa mradi huo, haimaanishi kwamba mahitaji ya umeme hayataongezeka siku za usoni. Tunatazamia nchi yetu itashuhudia ongezeko la uwekezaji wa viwanda au viwanda vingi zaidi, na hivyo kuongeza mahitaji ya umeme. Hivyo bado tunahitaji kuendelea na uwekezaji kwenye uzalishaji wa umeme kwa njia mbalimbali, iwe gesi, iwe maji au njia nyingine za umeme jadidifu.